Mara ya kwanza Diamond Platnumz amefanya maamuzi magumu sana, na huu ni uamuzi wa busara kuwahi kutokea ambao ameweza kufanya Diamond Platnumz baada ya msanii wa kike kutoka lebo ya WCB kuweza kujiondoa mwenyewe bila kufukuzwa wala bila kusikia CEO au management ikizungumza kuhusiana na sababu za Zuchu kuweza kuondoka kwenye record label hiyo ya WCB. Usiku wa jana tunakumbuka kwamba Zuchu aliweza kufuta kile ambacho kinamwakilisha kwamba yeye ni msanii wa WCB, na baada ya kufuta kumekuwa kuna comments nyingi, lakini pia alizungumza na kusema kwamba atawapeleka mahakamani Wasafi. Yani hakutaja mtu mmoja, alisema Wasafi, kwa hiyo Wasafi nzima, yani wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia. Sasa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao tunafahamu jambo linapotokea lazima anakuwa analizungumzia katika namna moja ama nyingine, na ukifuatilia vizuri Zuchu amekuwa ni bosi wa Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, na tunafahamu misingi ya kazi namna ambavyo huwa inaenda kwenye makampuni makubwa kama haya. WCB ni moja kati ya lebo kubwa sana ambayo imekuwa ikifuatiliwa na watu wengi, sio Tanzania tu pekee, ni East Africa, lakini pia duniani kwa ujumla, kwa sababu wasanii wake ni wasanii ambao wanaenda duniani. Sasa Diamond Platnumz alichokifanya ni kitu cha heshima au ni kitu ambacho kinambakiza yeye abaki kama bosi. Yani unajua, moja kati ya vitu ambavyo wamezungumza watu wengi sana ni kwamba Diamond Platnumz kuweka ukaribu wake au kufanya mapenzi na Zuchu, kuweka upenzi, kuweka mahusiano na Zuchu wakati ni msanii wake na ni bosi wake, imekuwa watu wengi wanasema imekuwa ikisababisha Zuchu kumuonyesha dharau au kushindwa kurespect vitu ambavyo vinatakiwa kufanywa. Ndio maana sometimes watu wanasema ukiwa na mpenzi kwenye ofisi moja kunakuwa kuna kadharau fulani hivi kanatokea. Yani kuna vitu unashindwa kuvifanya kwa sababu huenda yule ni mpenzi wako. So kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kinaonyesha wazi kabisa kwamba amepevuka, ni mtu mzima ambaye anaelewa namna ya kuishi na watu ambao wanaishi na mitandao. So Diamond Platnumz baada ya andiko la Zuchu, Zuchu aliandika maandiko mengi sana kuhusiana na yeye kuondoka kwenye lebo ya WCB, lakini pia baada ya kufuta utambulisho wake wa lebo ya WCB, lakini pia kusema kwamba atawashtaki Wasafi na kwa sababu wamekuwa wakimfanya anakosa amani na vitu kama hivyo. Sasa tulitegemea kusikia Diamond Platnumz akizungumzia hii issue ya Zuchu kuweza kuondoa utambulisho wa WCB, ikimaanisha kabisa kwamba Zuchu tayari sio msanii wa WCB. Diamond Platnumz hajasema chochote mpaka sasa hii. Yaani wanasema sometimes ukimya na lenyewe ni jibu ya kwamba kukaa kimya kwa Diamond Platnumz kuna maanisha na penyewe kwamba amejibu kitu, kuna kitu amekijibu, kwa sababu ukifuatilia Zuchu na Diamond Platnumz ni wapenzi, na kama ni wapenzi inamaanisha wanawasiliana vizuri kabisa. So kwa hiki ambacho Zuchu ameamua kukifanya inamaanisha hajamshirikisha Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz hajarudi mitandaoni kuzungumzia issue ambayo Zuchu ameweza kuifanya, kwa sababu tunamfahamu Diamond Platnumz ni mtu ambaye akaagi na vitu kwenye moyo. Yani kama jambo likitokea utaona tu mtu anampa mkono wa heri, basi maisha yaendelee. Na tunafahamu pia kwamba baadhi ya wasanii ambao wameondoka kwenye record label ya WCB wamelipa kiasi fulani cha pesa. Harmonize aliweza kutuambia alilipa zaidi ya milioni 600, lakini pia mtu kama Rich Mavoko aliweza kuondoka pale na akaacha platform yake ya YouTube. Lakini pia Rayvanny naye ni mmoja kati ya wasanii ambaye alilipa kiasi cha pesa ili kuweza kumalizana na WCB. Kwa hiyo lebo ya WCB ina mikataba na misingi yake ambayo msanii akitaka kuondoka lazima aweze kufuata hiyo misingi. Hasa je, kwa Zuchu yeye kuamua tu kufuta utambulisho wa Wasafi pale kwenye biography yake ya Instagram, hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Zuchu hana mkataba ambao unamfunga yeye kama msanii kwamba labda platform kama hivyo ambavyo ameweza kufuta utambulisho, inamaanisha platform ya Instagram ni ya kwake binafsi, umeona? Kwa sababu tunaambiwa msanii anapokuwa chini ya lebo kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuwa sio vya kwake. Yaani unakuta YouTube sio ya kwake, unakuta Instagram sio, yani kila kitu kinakuwa chini ya usimamizi. So hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Zuchu yeye binafsi kuna baadhi ya vitu ambavyo anavioni yeye kama yeye. Sasa mkataba wake unasema nini na kile ambacho ameweza kukifanya Zuchu, je, ni sahihi kwa msanii ambaye ametolewa na lebo kama WCB from beginning Alafu leo hii anaamua kujiondoa kienyeji kabisa na kusema kwamba yeye sio tena msanii wa WCB. Hii inaweza ikawa ni kitu ambayo inaonyesha tafsiri mbaya au inaonyesha namna ambavyo lebo inawatriti wafanyakazi wake, yani wasanii wake. Sasa ukiangalia namna Zuchu ambavyo ameonyesha ni kama kaonyesha kiburi, afu kaonyesha yuko Platnumz au Diamond Platnumz atasema nini kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kati ya Zuchu pamoja na yeye, lakini pia pamoja na wafanyakazi wa Wasafi. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanadai kwamba kuna ni kama kupotezana hivi kwenye trending, kwa sababu moja kati ya trend ambayo ilikuwa na trend ni trend ya Harmonize pamoja na Abby Chams kwenye kuingia kwenye mahusiano, na imekuwa kubwa sana, watu wamekuwa wakiifuatilia wakiizungumzia, lakini ghafla tumeona Zuchu na Diamond Platnumz, Zuchu na Wasafi wamekuja na hii mpya ambayo bado ni kama mahusiano ya Harmonize pamoja na Abby Chams. Bado watu hawajaamini kama kweli Zuchu kaondoka kwenye lebo ya WCB, na watu wengi wanaamini kabisa huenda kuna project ambayo inatakiwa kuja kufanywa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz au ya Zuchu binafsi. Kwa hiyo kumekuwa kuna mkanganyiko kuhusiana na hili swala, lakini kama ni kweli Zuchu kaamua kufanya hivyo, labda wakae chini wazungumze, lakini alichokifanya ni kuonyesha dharau kwenye lebo kwamba yeye ana uwezo wa kufanya jambo fulani na mtu asimfanye kitu chochote. So hiyo ni moja kati ya kitu ambayo inatoa tafsiri mbaya sana kwa wafanyakazi wengine kama wakina Mbosso, Lavalava na wengine, kwamba wao pia wana uwezo wa kufanya jambo kama hilo. So Diamond Platnumz kwa upande wake yeye ameamua kukaa kimya kama ambavyo nimekwambia, ukimya na wenyewe ni jibu. So Diamond Platnumz ameamua kukaa kimya na kuacha kuangalia mambo tu yanavyoenda kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu alivyoamua kufanya hivyo, alivyowatukana wafanyakazi wa Wasafi kwamba ni umbwa na vitu kama hivyo, kusema kwamba atawapeleka mahakamani na mambo mengine kibao ambayo ameweza kuyazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hilo ni jambo ambalo limeweza kutokea na yeye ameamua kulifumbia macho na kuendelea na mambo mengine. Mwendelezo utakuwa ni nini kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwenye swala zima la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini Zuchu kufuta utambulisho? Mwendelezo wake tutaupata hapa hapa kwa sababu tunategemea watatuambia nini ambacho kinaendelea wao wenyewe. Lakini pia tubaki kwa umakini zaidi kwa sababu hili jambo limekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii upande wa wasanii wa kike, kwa sababu watu wanadai kwamba kumanage msanii wa kike ni ngumu sana, kwa sababu muda wowote anakuvunjia heshima. Kwa hiki alichokifanya Zuchu, je, ni kumvunjia heshima Diamond Platnumz? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.